Waheshimiwa Wakuu wa Mikoa, kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwa mmeitwa kwa ajili ya mambo mawili na ameeleza, sikusudi kuyarudia. Kikao hiki kimeandaliwa vizuri kwa ajili ya kuyafikisha hayo, na naamini kupitia semina hii mtaendelea kujengewa uelewa, lakini pia pamoja na uelewa mtatumia fursa yenu kuhamasisha wadau na wananchi kwenye maeneo yenu kushiriki kamilifu katika mchakato mzima wa maandalizi ya dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050. Kama ambavyo imeelezwa hapa, kazi hii imeshaanza na inaendelea kwa ushirikiano wa pande zote mbili za muungano. Lakini eneo la wakuu wa mikoa ilikuwa bado, na sasa ni wakati baada ya kuwa tumekamilisha kwa makatibu tawala wa mikoa. Wakatibu tawala wa mikoa walipewa majukumu ya kufanya, na nyie kama viongozi wakuu wa maeneo ya makatibu tawala wa mikoa, nyie ni kusimamia na kuona mwenendo wa ukusanyaji wa maoni unaenda vizuri. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, serikali imetekeleza kwa mafanikio makubwa malengo mbalimbali ya dira ambayo sasa tunakwenda kuimaliza mwaka 2025. Mafanikio haya yametokana na jitihada za makusudi na mikakati mahususi ya serikali yetu iliyochagiza ustawi katika nyanja mbalimbali. Kama ambavyo wenyewe mnafahamu, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ililenga kuboresha hali ya maisha ya Watanzania kwa kuhakikisha kuwa tunajenga mazingira mazuri, tena mazingira hayo ya amani, usalama na umoja, lakini pia kujenga utawala ulio bora, kuwepo kwa jamii iliyoelimika vema na inayojifunza mambo kwa pamoja, pia kujenga uchumi imara kutoka mtu mmoja mmoja na taifa zima. Watu wetu wamegawanyika kwa ubobezi. Mwingine amebobea kama mchumi. Je, angependa kwenye dira tuonyeshe nini kwenye sekta ya uchumi, ili sasa katika utekelezaji wa dira ya uchumi, utekelezaji wa kufanya taifa lipate uchumi wa juu, tufanye kitu gani? Basi kila mmoja na eneo alilobobea. Kwa hiyo kila mmoja, watu wa elimu watatuambia kwenye elimu, watu wa afya watatuambia kwenye afya. Kwa hiyo tuwashirikishe wananchi wetu, kila mmoja na eneo alilobobea, tuweze kupata mwelekeo wa dira ambayo tunaendelea kuiandaa. Sina shaka katika kipindi kilichobaki tutashuhudia makundi makubwa ya watu kuja kutoa maoni yao baada ya kuwa nyie mmesharudi na kuanza kuhamasisha. Hiyo hamasa ni pamoja na kuwaelimisha ni kitu gani kinatakiwa kwenye dira. Sasa neno lenyewe dira katika hali ya kawaida ni sio kila mmoja anajua. Kusema dira ya maendeleo ya taifa unamaanisha nini? Kwa lazima tukafafanue. Tunaposema tunaandaa dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25, ya miaka 50 mingine, tunamaanisha nini? Kwa hiyo nenda mkawape miongozo, nenda mkawahamasishe. Kwa sekretarieti zetu zile za mikoa ziendelee kutoa ushirikiano wa dhati, lakini pia zisaidie tume ya mipango kuratibu namna ya kuwafikia wananchi walio wengi katika kukusanya maoni. Kwa hiyo katibu tawala mkoa na watu wake, timu itakapofika kiripoti kwa mkuu wa mkoa kwamba mimi niko kwenye mkoa, tumekuja kwenye tume, basi kutoka pale katibu tawala anaendelea nao. Katibu tawala wasaidie sana na ile sekretarieti yake kuhakikisha kwamba tume inapata ushirikiano na wakuta wananchi wameandaliwa, wanauelewa, ili iwe rahisi kwao kuchukua maoni. Saba, kwa Watanzania wanaoishi ughaibuni au diaspora, tuhakikishe kwamba nao wanashiriki kikamilifu katika uandishi wa dira mpya, lakini pia katika kutoa maoni ya mtu mmoja mmoja au makundi yao kupitia njia za kisasa zinazobainishwa na tume. Tume imebainisha njia ambazo watazitumia watu wa diaspora. Tuwashirikishe wale ambao mnapita kwa ukaguzi na ufuatiliaji, basi mjiridhishe makundi yote kwenye mikoa au wilaya yamefikiwa. Mwende kwa wafanyabiashara, nenda kwa wakulima, nenda kwa watumishi wa umma, Nenda kwa watumishi wa sekta binafsi, watoe maoni yao. Hawa kwa makundi haya kila mmoja ana yako mambo anatamani yajitokeze kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa. 11, viongozi wa madhehebu ya dini tusiwaache, tuwashirikishe. Na hapa ni wasihi sana kuzungumza na wakuu wa dini ili watumie nafasi za mahubiri yao. Moja kati ya jambo la mwisho kwenye matangazo hili la dira lielimishwe, uchaguzi wa serikali za mitaa wahabarishwe pia. Lakini makundi mbalimbali ambayo hatuwezi kuyafikia kama walemavu nao wafikiwe mahali walipo. Sio rahisi wao wengine kujitokeza kwenye mikutano, lakini pia kama tunawafahamu na takwimu tunazo, basi tuwapitie nao tukawaulize wanadhani wangependa tufanye nini kwa jambo lolote analoliona yeye, hata pia na sekta ya ulemavu, kwa sababu serikali leo inahudumia na kwenye sera imekaa vizuri na tumetengeneza na sheria. Yeye anasema nini? Ni mpango gani utakaowezesha ndugu zetu wenye mahitaji maalum kupata maendeleo na taifa hili kupata maendeleo? Tupate maoni yao.
Hadi sasa tarehe 16 jana kupitia njia ya mtandao hizi ya kutumia simu ya mkononi na kwa kutumia poto, walishatoa maoni watu 623,914. Kwa wale wanaofahamu utafiti, Dr. Chiwa yupo hapa, hiyo ni sample kubwa mno. Tafiti nyingi, sample ya kawaida 2000 mpaka 5000 inatosha kutupa picha, lakini watu 623,914. Tungeweza kusema Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatosha. Maoni ya Watanzania tumeshayakusanya, lakini kama nilivyosema, hayo inaweza kuna yote hayo waliotoa hapa, unaweza kukuta tu walikaa pale wajanja wa Arusha Town pale na kompyuta wakajaza. Kwa hiyo tunaheshimu, lakini sasa lazima twende sana sehemu zote. Na katika hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati mbaya wanawake nyuma kweli kwenye hili zoezi la ni 70% ni wanaume, 30% tu wanawake. Inaonekana hiyo inatupa picha kwamba wanaume ni watumiaji wazuri zaidi wa mitandao hii na poto hizi. Sasa sijajua, lakini baadaye tutapata utafiti zaidi, tutajua kinachoendelea. Lakini inaonyesha kwamba vile vile inaonekana wanatoa maoni zaidi ni vijana, kwa sababu 80% ni wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Hii ni good news. Hawa kwa kweli 25 years to come, hawa ndo ambao watakuwa kama wa 15 hawa watakuwa ndo ana miaka 40. Kwa hiyo watakuwa bungeni hapo. Kwa hiyo sio mbaya sana. Wale wenzangu na mie 36 mpaka 60, 16% tu. Wale wenzangu na mie wengine 61 plus only 4%. Kwa hiyo sisi ili alisikitishi sana, kwa sababu ingekuwa ni kinyume chake tungesikitika kweli. Kwa hiyo vijana wamechangamka sana. Ili zoezi, hii dira ambayo tunaiandaa, nimesema mara nyingi, kwanza sio dira ya serikali, ni dira ya taifa. Ndio maana inaitwa dira ya taifa ya maendeleo, haitwi dira ya serikali. Ingekuwa ya serikali tu, Mheshimiwa Rais ana cabinet yake hapa, sisi tuna uwezo mkubwa, tungekaa tungeandika. Lakini sasa ni dira ya taifa, ndio maana ibidi tuipeleke huko. Lakini pili ni hii haitakuwa dira ya Tanzania bara, itakuwa ni dira ya Tanzania. Kwa hivyo lazima iaksi kwa kiasi kikubwa masuala ya muungano pia. Kwa kuna mambo ya muungano ambayo itabidi yaingie kwenye dira. Wenzetu Zanzibar tayari wana dira yao, lakini kwa mambo ya Zanzibar, lakini kwa mambo ya muungano itabidi ya capture kwenye dira. Na ndio maana katika hapa wakuu wa mikoa pia tumewaalika kutoka Zanzibar.